Mimi naamini kwamba kuna namna inaweza kupata matokeo yoyote mazuri bila kujali kwamba ina mwalimu ama haina mwalimu, kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans, lakini pia ule muunganiko wa timu jinsi ambavyo tumeuona ukiwepo kwenye siku za hivi karibuni.
Mm.
Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na timu nzuri alafu kocha akaja kukuharibia timu.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi unaona Yanga ilivyo.
Mm.
Yanga inaweza ikaharibiwa na mwalimu aliyopo.
Roman Feluzi.
Anaweza akaja ikaharibu ile timu kwa sababu ukitazama mechi mbili za mwisho, mechi dhidi ya Bandari kwenye ngao kwenye siku ya tamasha la siku ya wananchi na mechi dhidi ya Simba, timu imekuwa ngumu sana, yani ngumu kwenye kushambulia, yani haieleweki eleweki inacheza, haichezi mpira mzuri.
Mm. Ya Mwananchi. Mm.
Lakini ukamtoa yule mwalimu pale, ukamwambia sasa Pacome upanga timu ya kucheza dhidi ya Simba, anaweza kupangia timu nzuri afu kacheza mpira mzuri kuliko ikiwa chini ya mwalimu, kwa sababu sometimes wachezaji wanajuana.
Mm. Mm. Kwa hiyo Ngereza, unataka kutuambia mwalimu wa Yanga, benchi jipya ya ufundi wa Yanga halijaonyesha bado?
Bado hajaonyesha, nadhani ndio wameifanya timu imekuwa ngumu. Kwa mfano ukiangalia mechi dhidi ya Simba, ndio mechi ambayo Djigui Diarra ameshambuliwa mara nyingi kuliko mechi nyingine yoyote ya ligi kuu ndani ya miaka 4.
Mm.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Yanga ndio mechi ambayo ameshambuliwa mara nyingi kuliko mechi nyingine yoyote ambayo Yanga wamecheza ndani ya miaka 4 ambayo wametawala kwenye mpira wa Tanzania.
Mara
Nazungumzia kwenye mechi ambazo za ligi za ndani.
ndio.
Umenielewa eh?
Mm.
Kwa nini hii mechi ya juzi Djigui Diarra ameshambuliwa mara nyingi? Kwa sababu timu imekuwa nyepesi kupitika kwenye eneo la kiungo.
Mm.
Yaani ni rahisi safu yake ya ulinzi kufikika kwa sababu eneo la kiungo halijawa na ile combination nzuri ama haijapata flow nzuri ya namna ya kulinda timu, jinsi ya kuwalinda wale walinzi wanne waweze kuwa comfortable kucheza mpira.
Mm. Ndio.
Kwa ile imesababisha kila Simba wakiattempt kwenda kuwashambulia Yanga wanapita moja kwa moja, kitu ambacho hatukuwahi kukiona msimu uliopita na misimu mingine ambayo imepita nyuma, kwa sababu timu kwenye eneo la kiungo ilikuwa solid sana, ilikuwa ni ngumu kupita.
Mm.
Lakini sasa hivi ni rahisi kupita.
Kwa namna ambavyo mwalimu Roman Feluzi anavyoisimamia Young Africans kwa hivi sasa, unamuona akiipa mafanikio makubwa?
Nafikiri ni mwalimu ambaye anaweza kuwahi kuondoka zaidi kuliko mwalimu mwingine yoyote ambaye amepita Yanga Africa siku za hivi karibuni. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Yanga sio timu inayotengenezwa, ila Yanga ni timu inayoendelezwa. Kuna tofauti ya kutengeneza timu na kuendeleza timu. Unaona, kwa mfano Yanga hii Yanga anatakiwa kuendelezwa, yani tayari imeshajiseti kwenye standard yake fulani.
Mm.
Mwalimu anatakiwa kuja kuongeza spidi kwenye kile ambacho amekikuta, lakini kutokana na Yanga alivyocheza kwenye hizi mechi mbili, hauioni timu ikinyumbulika na kuongeza ubora, bali unaiona timu inashindwa kuwa na mnyumbuliko mzuri na ubora unapungua.
Mm.
Ndio maana nasema mwalimu huyu wa sasa hivi, mimi binafsi sijaona ambacho amekiongeza, lakini ameifanya timu imekuwa ngumu kwenye uchezaji wake.
Hana kitu.
Yaani timu inapika kirahisi, lakini pia inapoenda kwenye kushambulia hauoni kasi ya timu kwenye kushambulia.
Mm.
Msimu uliopita Yanga ilifunga karibia mabao 40 kwenye transition, kwamba mpinzani akija kushambulia akipokonywa mpira, Yanga akipokonywa mpira akienda kushambulia inakuwa rahisi kwenda kufunga bao.
Ndio.
Lakini angalia mechi ya juzi, wanapata hizo nafasi za kushambulia kwenye transition, lakini hawazitumii vizuri kwenye kushambulia.
Mm.
Maanake hiyo ni shida ambayo inakuwa inatokana na maelekezo ya benchi la ufundi. Ana room ya kuendelea kuboresha, lakini currently ana mambo mengi ya kufanya ili kuifanya Yanga iweze kuwa bora zaidi kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita na misimu mingine iliyopita ya minne ya nyuma.
Tutoke hapo tuelekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameelekea kule Botswana, namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids alivyocheza katika mchezo wa mwisho, wanaenda kukutana sasa na watani zao na wapinzani wao Gaborone, namna ambavyo walivyocheza Simba kwa mara ya mwisho, unaenda kuwa ni mchezo namna gani?
Ni mechi ambayo ni nyepesi by the way kwa Simba, kwa sababu bado Simba ni timu ambayo haijashinda mechi ya dabi, lakini ina wachezaji wazuri ambao huwezi kuwalinganisha na wachezaji wa Gaborone, sio?
Mm.
Bado wana quality nzuri ambayo inaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Nafikiri kwenye hizi hatua za awali timu zote Simba, Yanga wana uwepesi wa kupata matokeo mazuri bila kujali kwamba matokeo yaliyopita yalikuwa mazuri kwa kiwango gani au yalikuwa mabaya kwa kiwango gani.
Mm.
Yaani bado kwenye hizi hatua za awali hizi wanaweza kupata matokeo mazuri. Timu ambayo na wasiwasi nayo Kwenye hizi hatua za awali ni Singida Black Stars ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Rayon Sports. Rayon Sports sio timu ngumu by the way, ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kushindana, ina wachezaji wazuri, so hiyo inaweza kuwa ngumu kwao, lakini kwa Azam FC dhidi ya El Merreikh Bentiu, Simba, Yanga wanaenda kucheza mechi nzuri tu nyepesi ambazo zinaweza sio ngumu kwao by the way, yani wana uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini vizuri.
Kiwango cha Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unakionaje?
Unajua mimi tangu msimu uliopita nawaambia watu, nilikuwa nawaambia tu kitu kimoja. Elie Mpanzu sio mchezaji tishio, ila ni mchezaji machachari. Sio mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi kubwa, ila ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi ndogo. Tangu msimu uliopita nilikuwa nawaambia, lakini watu wakaona kama labda mimi sijui mpira na nini, lakini nadhani mmeona mechi zote kubwa ambazo Simba amecheza Elie Mpanzu kapotea. Mechi dhidi ya Yanga ya ligi duru la pili alipotea. Mechi ya Yanga ya juzi alipotea. Sare dhidi ya ambao alitoka Simba na Azam FC alipotea. Uongo kweli? Mechi mbili za Singida Black Stars, moja ya ligi, moja ya FA, zote mbili alipotea. Mechi dhidi ya Stellenbosch alipotea. Mechi dhidi ya Berkane ya fainali, kuanzia mechi ya ugenini, mechi ya nyumbani alipotea. Mechi pekee ambayo alicheza vizuri na sio kucheza vizuri, yani ile kwa sababu alifunga bao, ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Masry ya kuenda robo fainali kwenda nusu fainali. Ndio mechi pekee ambao aliweza kufanya kitu ambacho kilibadilisha matokeo. The rest amecheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Pamba, JKT, Mashujaa, kule alikiwasha vizuri.
Ni mchezaji wa kawaida.
Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye timu za madaraja, akicheza Simba ikicheza dhidi ya madaraja, timu za madaraja ya chini. Lakini Simba ikicheza na timu za juu, madaraja ya juu, anapotea. Anapotea. Na uzuri tangu msimu uliopita niliwaambia. Kwa hiyo sio kwamba inatokea tu leo. Tangu msimu uliopita nilikuwa nawaambia. Sasa shida yetu sisi wa Tanzania tuna shida moja. Ukiona mchezaji anaweza kupiga chenga watu wawili watatu, naamini ni mchezaji mzuri. Sio kweli. Yaani kupiga chenga watu wawili watatu hata mimi naweza. Lakini kuamua matokeo ya timu au kuisaidia timu ipate matokeo mazuri, sio kila kitu, sio hicho, sio kila mchezaji anaweza.
Ndio hizo, ndio X factor.
Hapo sasa unataka mchezaji ambaye ni option, ambao ndio huyo X factor sasa ambaye Fadlu anamzungumzia. Fadlu akikwambia timu yake inakosa mchezaji ambaye ni X factor, anamaanisha kwamba anakosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu kwenye mazingira magumu. Kwa mfano, mechi ya dabi, Steve Mukwala alipata nafasi akashuti shuti tu ovyo ovyo. Lakini kwa mchezaji mzuri ambaye ni smart, ana quality ya juu, anajua nini anachofanya, pale alipopokea ule mpira angeutuliza. Alafu akatazama golikipa yuko wapi ndo akashuti. Sasa uwezekano wewe ni mshambuliaji, mpira unakuja wewe unaunganisha tu, unaunganisha kupeleka wapi? Hujamtazama hata golikipa amesema wewe unaunganisha tu pupu umepiga.
Ndio.
Haya, yani lazima utumie akili. Sasa ukiwa unashuti shuti tu ovyo, huwezi kupata bao. Ndio maana anakosa nafasi nyingi. Kibu Denis alipata nafasi hizi mbili. Imagine yeye yuko hapa, Djigui Diarra yule pale. Ni kuchopu tu mpira ule ubetwe tu juu. Akili ya kawaida tu. Alishindwa. Ukiwa na mchezaji mzuri pale anakufunga. Anakufunga. Anabetoa tu ule mpira pap, inaenda. Angalia nafasi ambayo alikosa Shomari Kapombe. Huwezi kuwa unataka kushuti unaangalia chini. Seti kwanza mpira, mtazame goalkeeper afu shuti. Sasa unataka kushuti umeangalia chini, hata anayekufuata nyuma humuoni. Ni ngumu. Ndio maana mwalimu anataka mchezaji ambaye ni X factor, mchezaji ambaye ana uwezo wa kumsaidia kwenye mechi ngumu, kwa sababu kwenye mechi ngumu pia nafasi unazotengeneza ni chache. Sasa hizo hizo chache inabidi uzitumie vizuri, zikupe matokeo mazuri. Sasa kama kwenye mechi hizo, kwenye hizo mechi ngumu unapata nafasi chache na bado hizo nafasi chache huwezi kuzitumia, huwezi kushinda mechi.
Alex, kuna baadhi ya mashabiki.